Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niusie kwanza nafsi yangu, lakini pia nafsi za wanaonisikiliza na wanaonitazama kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Tuko hapa Masange katika mahafali ya Ali Badawi, ni mahafali ya kielimu, na kwa kuwa ni mahafali ya kielimu, ningependa katika kipindi hiki nielezee mambo yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo maudhui yangu kwa leo na kwa muda huu na nyakati hizi itakuwa ni tahta unwan ahamiyatul ilmi, itakuwa katika unwan kwenye mabano ahamiyatul ilmi, umuhimu wa kusoma. Kwa nini nimechagua mada hii? Nimechagua mada hii kwanza, kama nilivyosema, ni kutokana na uhalisia wa mahafali, lakini la pili ni kutokana na kwamba al-insan Allah tabaraka wa taala katika eneo hili la umuhimu wa mwanadamu kusoma anatoa maelekezo katika sura nyingi sana katika Qur'an, lakini mimi leo kwa muda huu nimependa tutembee na bidayatu surati Ar-Rahman au sadr surati Ar-Rahman, mwanzo kabisa wa aya za surati Ar-Rahman. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah atuambia katika surati Ar-Rahman, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Aya hizi nne ndizo tutakazotembea nazo katika topiki hii na maudhui hii. Allah anasema Ar-Rahman. Taban Ar-Rahman ni ism min asma'illahi tabaraka wa taala, ni jina miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa taala. Yeye ni Ar-Rahman, yeye ni Ar-Rahim, yeye ni As-Samad, yeye ni Ar-Razzaq, yeye ni Allah, yeye ni yeye. Basi moja katika majina asema Ar-Rahman allama al-Quran. Huyu Ar-Rahman allama al-Quran, amefundisha Quran. Sasa ukitazama amefundisha Quran, huyu mwenye kufundisha Qurani yuko wapi? Maana kwa hiyo takriri inakuja Ar-Rahman allama al-insana al-Quran. Ar-Rahman Allama al-insana al-Quran. Huyu Ar-Rahman amemfundisha mwanadamu al-Quran, amemfundisha Quran. Kisha akasema khalaqa al-insan. Huyu Ar-Rahman khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu. Allama al-bayan, kisha akamfundisha al-bayan. Al-bayan ni alwadhi, ubainifu. Sasa ukitazama hizi aya, fallahu subhanahu wa ta'ala alladhi huwa ar-Rahman jala hadha al-insana baina al-muallimaini fa akthar. Allah amemjalia mwanadamu yuko kati ya walimu wawili na zaidi ya walimu wawili. Limadha jala ar-Rahmanu al-insana baina al-muallimaini fa akthar. Sasa kwa nini Allah amemfanya huyu mwanadamu yuko kati ya walimu wawili na zaidi ya wawili? Hii ndo tunakuja katika unwani, ni kwa sababu ya ile ahamiyatal ilmi wa daruratal ilmi, ni kwa sababu ya ule umuhimu wa elimu. Falmuallimu alawwal lihadha linsani, mwalimu wa kwanza kwa mwanadamu huyu huwa Arrahman, ni Arrahmani mwenyewe ndo mwalimu wa kwanza. Na kwa kusadikisha haya, Allah tabaraka wa taala lamma khalaqa abana Adama abal bashar alayhi salam, Allah tabaraka wa taala alipomuumba baba yetu Adam ambaye ni abul bashar, baba wa wanadamu wote, alayhi wa ala nabina salatu wassalam, qala anhu, Allah kamzungumzia Adam kwa kutuambia katika Qur'ani pia, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul. Idhan 'allama Allahu 'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah ndiye aliyemfundisha Adam baba wa wanadamu al-asmaa kullaha, majina ya vitu vyote. Fa idhan al-yawm indama yaati alwahidu min al-insan, anapokuja mmoja wetu katika wanadamu, wayaqulu, na anasema hadha jawalun, this is mobile, hii ni jawalu, hii ni simu ya mkononi. Man alladhi allama hadha al-insan ala anna hadha huwa aljawal, ni nani alomfundisha huyu mwanadamu kwamba hii inaitwa ni aljawalu, ni simu ya kiganjani? Arrahman allama Adama al-asmaa kulla, aliyemfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Taib, man alladhi allama hadha al-insana ala anna hadhihi tusamma as-saa, nani alomfundisha huyu mwanadamu kwamba chombo hiki kinaitwa as-saa, ni saa? Huwa Arrahman allama Adama al-asmaa kulla. Man alladhi allama ala anna hadhihi al-ala tusamma miswa, nani alomfundisha mwanadamu kwamba chombo hiki kinaitwa ni chombo cha kuchukua picha? Arrahman allama Adama al-asmaa kulla. Man alladhi allama al-insana ala anna hadha yusamma al-qalamu, kwamba hii inaitwa ni kalamu au pen. Arrahman allama Adama al-asmaa kulla wa ma ila dhalik, na mifano mingine mingi sana. Hadha min nahiyati abina Adam, huu ni kwa upande wa baba yetu Adam. Lakini ayuha almustamiu kiram, ewe msikilizaji mtukufu, Allah tabaraka wa taala lamma khalaqa sayyidal kauni, alipomuumba bwana wa ulimwengu, wa aani bisayyidil kaun sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hapa namkusudia Bwana wa ulimwengu, namkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pia alipomuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala anhu, Allah akamsimulia Mtume Muhammad, wa'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka adhima. Allah amekufundisha wewe Muhammad, wa'allamaka, amekufundisha wewe Muhammad, ma lam takun ta'lam, kitu ambacho ulikuwa hukijui hapo before. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na imekuwa fadhila za Allah kwako wewe Muhammad adhiman, ni kubwa mno. Idhan muallimu al-awwal lilinsan arrahman, mwalimu wa kwanza kabisa kwa mwanadamu ni Arrahman. Thumma yati muallimu thani, kisha anakuja mwalimu wa pili. Mwalimu wa pili lihadha linsan huwa walidu linsan au walidatu linsan, ni baba yake huyu mwanadamu au mama yake huyu mwanadamu. Limadha? Lianna hadha linsana indama yulad, mwanadamu huyu pale anapozaliwa, awwalu ma taqa ainahu wa udhunahu ala walidihi au walidatihi, cha kwanza anachokiona huyu mwanadamu, macho yake, cha kwanza anachokiona ni kumwona baba yake au idha mama yake. Cha kwanza anachokisikia ni kusikia sauti ya baba yake au sauti ya mama yake. Wa huna, na hapa, wa min huna, na kutokana na hili basi, kwa wewe unaonisikiliza na kunitazama, najidu huna, ndipo tunakuta ahamiyatul aba, umuhimu wa wazazi, ala tarbiyati wa taalimi al-abna, namna ya kuwafundisha na kuwalea watoto, kwa sababu wao wako katika ni mwalimu wa pili lihadha al-insan, kwa huyu mwanadamu. Lianna hadha alwalada, kwa sababu kijana huyu awwal ma yasma wa yara yasma sauta walidi, falwalidu mathalan indama tahisu, anapohisi ishara yote kwa mtoto wake, yabdau hadha al-insan yasmau sauta min walidihi, yasmau lugha min walidihi. Famathalan in kana waliduhu yatakallam al-arabiyya, ikiwa mzazi wa huyu mtoto anaongea lugha ya Kiarabu, idhan wa hadha alwaladu, na kijana huyu badaa yasmau lughata alwalidi, anaanza kusikia lugha ya mzazi wake ambayo ni Kiarabu, kwa mfano huu tuliopiga. Wa huwa aidan yataallamu wa yatakallamu alarabia, anaanza kuongea lugha ya Kiarabu, liannahu awwalu lughati ma yasmau min walidihi au walidatihi, kwa sababu ndo lugha ya kwanza anayesikia kutoka kwa baba yake au kwa mama yake. Walau hadha al-insan, lau ingepatikana mwanadamu huyu wulida, akazaliwa, thumma ju'ila fi makani, akahifadhiwa pahala ambapo la yasmau ayya sauti insa, hasikii sauti yoyote ya mwanadamu, wala yasmau ayya lugha, wala hasikii lugha yoyote. Innahu la yastati'u min an yatakallama au an yastantik, hawezi mwanadamu huyu kuzungumza. Kwa sababu gani? Liannahu lam yastami' al-istintaqa au al-istiklama min walidihi au walidatihi. Fa idhan, ndugu zangu, kwa hiyo tunamkuta mzazi ni mwalimu wa pili kwa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ndo hapa wazazi pia vile vile tunahimizwa pia vile vile kuwafundisha watoto, kwa sababu sisi tunachukua nafasi ya mwalimu wa pili lihadha al-insan. Thumma baada hadha yastatiu hadha al-insana baada min an yatakallama min walidihi au walidatihi yastati min an yursala ila almadrasa. Kisha baada ya hapo sasa Hatua ya tatu, huyu mwanadamu anasukumwa na wazazi wake sasa kupelekwa madrasa. Na tunapoizungumzia madrasa, tuna madrasa ni tamko la Kiarabu na hili ni masdari mimi. Madrasa maana yake ni makanu alladhi yu'khadhu durus, ni pahala ambapo panachukuliwa masomo mbalimbali. Sawaan hadhihi durus, mamoja tu masomo haya yawe ni ad-durus, ni masomo almutaallaq yenye kufungamana na ilmu na biilmi risala, ilmi alwadhifa au ilmu ya wadhifa. Hunaka ilmani, pana elimu aina mbili, ilmu risala wa ilmu alwadhifa, au wengine wanasema elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa mzazi, mwanadamu huyu anapelekwa skuli, anapelekwa madrasa. Tayari unakuta ni mwalimu wa tatu yule, baada ya Arrahman thumma alwalid thumma almudarris ima fil madrasa. Kisha anapelekwa sasa skuli kwenda kusomeshwa elimu. Sasa hapa ndipo tunapokuta ahamiyatul ilmi, umuhimu wa mwanadamu. Al-insanu la budda fi hayatihi min an yata'allam, mwanadamu katika maisha yake ni lazima asome. Ayan ilman kana, elimu yoyote iwayo, ya risala au ya wadhifa, ya mwongozo au ya mazingira. Wa biduni ilmi, bila elimu, yastatiu hadha linsanu min an yaisha fi dhulumati, mwanadamu huyu atakuwa anaishi katika viza vingi vilivyojaa mazagazaga mengi, manake machafu yote. Lakini idha taallama hadha linsan, mwanadamu huyu atakaposoma elimu yoyote ile ya mazingira, ya mwongozo, elimu ya ukulima, elimu ya biashara, elimu ya nini, yastatiu min an yastanira, anaweza akawa sasa kwa amepata ile light, amepata ule mwanga, na kwa sababu amepata light, amepata mwanga, yastatiu min an yastanira, anaweza wayahtadi, anaweza akaongoka kupitia ule mwanga. Idhan ndio maana Allah anatuambia Arrahmanu allama alqurana khalaqa alinsana allamahu albayan. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anatuambia pia amemfundisha huyu mwanadamu vitu vingi sana. Kwa hiyo tunakuta umuhimu bado mwanadamu ni lazima asome. Ndo kwa mtazamo huo, ndo mazingira hapo tulipokaa, unakuta tuko kwenye garden. Hii garden laula ilmu, kama sio elimu isingepatikana hii garden. Ni kwa sababu ya elimu ndo tunapata hii garden. Ni kwa sababu ya elimu ndo tunapata vitu kama hivi. Ni kwa sababu ya elimu ndo tunapata vitu kama hizi cameras, shooters hizi. Ni kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo fabiduni ilmi ad-dunya tasiru muntina, bila elimu ulimwengu utavunda, bila elimu ulimwengu utaoza. Ni kwa sababu ya elimu tu ndo tunaona ulimwengu una survive. Sasa hivi tulikuwa katika analogy, sasa hivi tuko katika digital. Yote haya ni kwa sababu ya education, ni kwa sababu ya alilmu, na bado tutakwenda mbali zaidi. Nini kinachotupeleka mbali zaidi? Alilmu. Arrahmanu allama alqurana khalaqa alinsana allamahu albayan. Ndo maana nikachagua hii topic hasa pia vile vile kuendana na zama tulizokuwa nazo hizi. Ni zama za teknolojia, ni zama za utandawazi, tunaambiwa ni zama asrul ilmi, ni zama za kielimu. Idhan la budda daruratan, hapana budi kwa dharura, min an nataallama alilma, lazima tusome, lazima, we must be learning, ni lazima tusome. Bila kusoma hatutambulie chochote.
La fi dunia wala fil ukhra, si duniani si akhera. Life ya hapa duniani hatutakuwa na life, better life kwa kukosa elimu, lakini baada ya maisha haya pia vile vile kuna maisha nyingine, kuna maisha mengine, kuna life nyingine. Hiyo nayo haiwezi kuwa ni beta bila elimu. Ndio maana Allah anatuambia walal akhiratu khairul laka minal ula, maisha ya akhera huko ni bora kuliko. Lakini yote haya yanakreatiwa mama kutengeneza haya hizi life zote mbili, life ya hii ya sasa hivi na hii baada ya hapa. Mama al-ummu huwa al-ilm, mama ni education, ni elimu tu. Ndio maana nikachagua kuzungumzia haya. Uwanda wa elimu ni mkubwa sana. Ndio maana mshairi mmoja anasema siru alaihi wa hatu, nendeni mkaitafute elimu, wa hatu, na mtue mizigo yenu, kuonyesha kutokujua ni mzigo. Hata Waswahili husema usilolijua ni usiku wa giza, daima litakusumbua, na ukitaka lisikusumbue ni kuwa na elimu nacho. Na Wafaransa wana usemi unasema, adui wa mwanadamu ni kila asichokijua. Adui ya mwanadamu ni kila asichokijua. Sisi sometimes tunaona labda adui unampointi ni mtu fulani, ni mtu fulani, lakini kumbe umesahau adui unaye unaotembea naye. Adui wa mwanadamu ni kile asichokijua. Chochote usichokijua ndio adui yako. Ndio maana Allah anatuambia kwenye Qur'ani, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usikisemee kitu ambacho usichokijua. Kwa sababu gani usikisemee usichokijua? Kwa sababu ni adui yako, maanake utakihukumu ndivyo sivyo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sama wal basara wal fuada kullun kana ulaika anhu mas'ula. Hakika inna sam'a, hakika ya sikio, wal basara, na jicho, wal fuad, na mioyo, kullun, vyote hivi, kana anhu mas'ula, kana anil insani mas'ula, vitakuwa ni mwenye kuulizwa mwanadamu juu ya hivi vitu. Kwa nini? Maanake endapo atakuwa anavisemea vitu bila kuwa na elimu navyo. Idhan, kwa hiyo ndugu unayenisikiliza na unayenitazama, adui yako wa kwanza si fulani. Adui yako wa kwanza ni kile usichokijua. Kwa hiyo toka kwanza hapo, halafu ndo umfuate yule unayemuona wewe ndo adui yako. Jitoe kwanza hapo kwenye usichokijua, halafu ndo ukamtafute huyo adui unayemuona kwamba ni adui yako. Ndo narudi pale pale, ndo maana nikasema tutembee na hizi aya nne. Ar-Rahman khalaqal insan, Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allama al-bayan. Bayan ni ubainifu. Fa ana mathalan indi haja, mimi mathalan nina haja na kitu fulani. Mathalan uridu al-qalam, nahitaji peni. Idhan fa idha ma ana, nitakapokuwa mimi mastantqant wa ma takallamtu, nitakapokuwa mimi sikufunguka, lugha vijana siku hizo wanasema, nitakapokuwa mimi nahitaji kitu lakini sikufunguka, bwana, ninachokihitaji ni kitu gani? Hadha al-insanu thani, mwanadamu huyu wa pili, huyu anayenisikiliza na anayeniona, lam yarif, hawezi kujua madha uridu minhu, nini ninachokitaka kwake. Kwa sababu na gani? Sijafunguka. Maana yake nini? Lam uwadhih, lam ubayyin lahu, sijambainishia, ndio ile allamahul bayan. Lakini nitakapofunguka na nikamwambia uridu minkal qalam, nahitaji kalamu kutoka kwako, yaarif, atatambua annani, hakika yangu mimi, uridu minhu alqalama, nahitaji kutoka kwake kalamu.
Fa idha indahu taqa wal qudra, atakapokuwa ana uwezo litaqaddumi ilayya alqalama, wa kuniletea kalamu, innahu yuqaddimuni alqalama, atanipa kalamu, liannahu sami'a minni, kwa sababu amesikia kutoka kwangu, annani bayantu lahu, nimemwekea wazi, nimemfungukia ala annani uridu minka alkalama, nahitaji kalamu, fayutini alkalama, atanipa kalamu, idha indahu taqa wal istitaa liitai ilayya alkalam. Wa aidan idha indi mathalan uridu ma'an, intakapokuwa nahitaji maji, lakini wabayantu wawadhahatu, nikaweka wazi, nikafungua ibara, nikafunguka, yastatiu linsanu thani, anaweza huyu mwanadamu wa pili, yastamiuni, anayenisikiliza mimi, au yasmauni, au anayenisikia, indama qultu lahu, nitakapokumwambia afwan ya akhal karim, samahani ndugu yangu mtukufu, uridu minka maan, nahitaji kutoka kwako maji. Idha indahu taqa wal qudra, atakapokuwa anatwaka ana na uwezo liitai ilayya almaa, wa kunipa maji, yutwini maa, atanipa maji, lakini yutwini almaa baada ma an waddahtu lahu wa bayantu lahu, atanipa maji baada ya mimi kumwekea wazi. Ndo ile allamahul bayana, Allah amemfundisha mwanadamu albayan, uwekaji wazi wa vitu. Idhan jiweke wazi, una haja funguka. Watoto siku hizi wanasema ukifunguka mwanadamu atakuelewa unahitaji nini. Una tatizo, funguka, utasaidika. Kama una uwezo kusaidika upo, la kama uwezo kusaidika haupo, utaambiwa kwa hili uwezo sina, lakini ni baada ya kufunguka, ni baada ya ile atabyin, allamahul bayan, Allah amemfundisha bayan. Idhan kaima nataarafa, ili tupate kujuana, wanatasaada na tupate kusaidiana. Fala budda min an natawadhaha wa natabayana, lazima tuwekane wazi, lazima tufunguke. Lakini tukibaki tumejifunga, hatuwezi kujuana kwamba tunasaidiana nini au tunasikilizana kwa mrengo upi. Arrahmanu allama alquran khalaqa al-insana allamahu albayan. Kwa mtiririko huu ndo maana nikachagua ibara hii. Ndugu zangu, ni lazima kwa hali yoyote, lazima tusome, lazima tusome elimu risala, elimu ya mazingira. Ukiweza kuchukua zote mbili fabiha wa neema, lakini ukishindwa basi zote ni muhimu, lakini hunaka muhimu wa hunaka ahamu. Kuna zote ni muhimu, lakini unapopatikana muhimu kuna na ahamu. Ndio ile unasema kuna first priority, kipaumbele. Ukishindwa kwenda nazo zote, ilmu alwadhifa na ilmu risala, faqaddim ilma risala ala alwadhifa, tanguliza kwanza ilma risala ala alwadhifa. Ma alfarqu baina ilmi risala wa ilmi alwadhifa? Tofauti ilmu risala na ilmu alwadhifa ni nini? Ilmu risala huwa alladhi yuallimuka khawfan min rabbik. Ilmu risala inakufundisha hofu, inakujengea hofu, inakujengea ile discipline. Ilmu risala inakufundisha ila taalluq bainaka wa baina almuallim, bainaka wa baina rabbik, bainama ilma alwadhifa, wakati ambapo ilmu alwadhifa yuallimuka alalaqa, inakufundisha mafungamano bainaka wa baina almadrasa, kati yako wewe na skuli tu. Hapa sijui labda kama mtanielewa. Kuna tofauti kati ya alaka, mafungamano kati ya mwanafunzi Na mwalimu wake au ticha wake. Halafu kuna alaka kati ya mwanafunzi na skuli. Sasa ilmu risala, elimu hii ya dini inakufundisha kwanza ile alaka kati yako wewe na mwalimu, bimaana awalan hadha tilmidhu au almuallam, kwa sababu tunaye almuallimu wa indana almuallama. Audu ala hadhihi alibara, nirudie ibara hii, indana almuallimu wa indana almuallamu. Tuna muallimu na tuna muallama. Kilugha kitaalamu, muallimu bikasri lami ni ismu lfail, mwenye kutoa taaluma. Muallamu bifathi lami ni yule mwenye kupewa taaluma. Kwa hiyo kuna mwenye kutoa taaluma na mwenye kupewa taaluma. Mwenye kutoa taaluma anaitwa muallimu biismi lfail, na mwenye kupewa taaluma anaitwa muallamu biismi lmaful. Sasa ilmu risala inakufundisha ile alaka kati yako wewe na yule anayekufundisha. Idhan mwalimu wa ilmu risala indama yuallimuka, pale anapokufundisha mathalan as-salawati al-khams, swala tano, yuallimuka, anakufundisha kwanza kwa maneno, wa baada dhalika atatbiqan, baada ya hapo la budda min an yaraka an tusalli, lazima akuone unaswali. Hii ndo maana ya alaka kati yako wewe na mwalimu wako au na Mola wako. Elimu risala ni kama skuli zikule, unakuta mtu anasoma labda mathematika, anasoma science, anasoma nini, lakini mathalan laisa lahu alaka, hana hofu kati yake yeye na Mungu wake. Kwa sababu gani? Yeye lake anachotaka an yakuna almuhammi, an yakuna almuwadhifa, an yakuna wazira, an yakuna kadha, an yakuna kadha. Hii huku ndo maana utakuta leo mtu ana shahada kubwa, ana majestara, ana shahadatul ustadh al-akbar, ana degree, ana diploma, sijui profesa, sijui vitu gani, lakini pia vile vile mpiga pesa ni huyo huyo. Sasa unashangaa imekuwaje? Kwa sababu gani? Alaka aliofundishwa ni alaka kati yake yeye na skuli, sio alaka kati yake yeye na ticha. Ni alaka kati yeye na skuli, sio alaka kati yeye na Muumba. Kwa hiyo hana ile hofu. Kwa sababu gani? Yeye anachoangalia ni ashahadat. Hunaka shahadat wa hunaka al-shuhud. Kuna shahadati na almushahadati. Shahadati ni haya mapapers, makaratasi, lakini ashuhudi ni kule kushuhudia, yani ile kile ulichokisoma ukawa kama vile ndo ilmu kabisa. Hii ndo maana tofauti ya ashahadati wal mushahadati. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Ndo maana Allah asema kisha mtaulizwa hiyo siku, mkumbuke anin naim, kwa sababu hata elimu pia vile vile ni neema. Idhan, kwa hiyo ndugu neni sikiliza, yasaluka rabbuk wa maulak, atakuuliza Mola wako na muumba wako yauma alqiyama, an ilmika, kunako elimu yako umeitumia vipi? Na ndo maana katika hadithi sahihi yasema la tazula qadama abdi yauma alqiyama hatta yusala an ard, hazitoondoshwa nyaya za mja siku ya Kiyama. Maanake pale aliposimama mja pale hatapiga hatua step moja kwenda second, kwenda hatua step ya pili, mpaka kwanza aulizwe kunako mambo manne. Kwanza ya kwanza anasema hata yusal an ilmihi, kwanza katika yale mambo manne ataulizwa an ilmihi, kunako elimu yake, sio ameisomea wapi, wa madha alima bihi, na ameifanyie nini elimu yake. Haya ni moja katika yale mambo manne, japokuwa hatuwezi kuyadadavua yote. Kwa hiyo suala la elimu yoyote, iwe elimu ya mazingira, iwe elimu ya mwongozo, iwe ilmu risala, iwe ilmu alwadhifa, ukishasoma lazima pia vile vile ukaulizwa siku ya Kiyama.
Umeifanyia nini hiyo elimu? Na maana ya kusema umeifanyia nini, kwamba kaifa stafadta bihi, wewe mwenyewe kama wewe umefaidikeje na hiyo elimu, lakini pia jamii iliyokuzunguka wamefaidikeje kutokana na elimu yako. Kwa hiyo ukiwa umesoma wewe ni masuulu, wewe mwenyewe umefaidikeje na elimu, lakini pia vile vile jamii iliyokuzunguka imefaidika nini na elimu hiyo. Nushahidu ala sabili lmithali, leo tuko hapa Masangi kwa samahatu Sheikh Ramadhani Sungu. Hebu yote hii ni kwa sababu ya elimu. Result, matokeo ya elimu. Angalia sasa ndoto ya Sheikh Ramadhani Sungu. Haya ndio tunayokuta sasa, hiki namna gani Sheikh Sungu ameacha legacy, tena legacy yenyewe ni positive, sio negative. Ametuachia positive legacy, ametuachia alama. Sheikh Ramadhani Sungu ametuachia alama ambayo ni positive, alama ambayo ni chanya. Elimu aliyoisoma Sheikh Ramadhani Sungu kwanza imemsaidia yeye, lakini pia imeisaidia na jamii. Ndio maana leo unaona pamerindima hapa Masangi, ni kwa sababu ya legacy aliyoiacha Sheikh Ramadhani Sungu, katuachia alama ambayo ni positive, alama ambayo ni chanya. Sasa huyo japo yuko kabrini, lakini hayyun, yu hai. Sisi sometimes unaweza ukatuona tuna survive hivi tunatembea, lakini kumbe tumekufa, kwa sababu falsafa inasema ni vema kuishi na fikra hai za waliyekufa kuliko kuishi na watu hai waliokufa fikra. Au nirudie, ni vema kuishi na fikra hai za waliokufa. Mfano Sheikh Ramadhani Sungu kafa, lakini fikra zake ziko hai, ziko bado, zina ndio hizi tunazoishi nazo. Sasa ni vema kuishi na fikra hai za waliokufa kimiili kuliko kuishi na watu hai miili lakini wamekufa kifikra. Hao hawawezi kwa kusaidia kwa lolote, watakupeleka kwa buriani na we bado unatembea. Kwa sababu gani? Hawakusaidia ala nakiri wal katmiri, hawakusaidii kwa kidogo wala kingi, hawakusaidii kwa mvua wala jua. Hii ni hivyo tu, tukijenga mazingira haya ya elimu itakayetusaidia sisi, lakini pia itakayetusaidia jamii iliyotuzunguka. Hata tukifa basi tutakuwa tumeacha legacy, tutakuwa tumeacha alama ambayo ni positive, ambayo ni chanya na wala sio hasi. Hata wakija watu wanasema fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alifanya. Kwa hiyo ulimwengu utakuwa unatusimulia kwa mazuri. Kwa sababu gani? Tarakna la, tumeuachia alamatan saliha, tumeuachia ulimwengu alama ambayo ni positive, legacy ambayo ni positive na wala sio negative. Hizi ndizo elimu basi ndugu zangu zinazotakiwa tuzichukue na tuziige, kama elimu ya aliyokuwa nayo Sheikh Ramadhani Sungu, kama elimu aliyotuachia leo. Leo watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuata nini? Kwa ajili ya kuja kufuata alama, na hii ndio inaitwa natijatul ilmi, ratijatul ilmi, ile result ya ile education, matokeo au zao la elimu. Ukisoma ile ni kazi, sasa unasubiriwa kazi hii itatoa result gani, itatoa matokeo gani, hasi au chanya, negative au positive. Sasa hilo pia ni la muhimu sana, na eneo hili ni la kuangalia sana pia vile vile, utaacha nini katika dunia baada yako wewe. Nasalullah salamata wal afia ala ma yuhibbuhu wa yardah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabata lana fi dinina ma ahli al-kutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuq kulla halalan daima wa halal atqiya ulama nakhadha bil khair wa nkafa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqir bir ridha minka al uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akram man satar.
Wa salatullahi takashal Mustafa man ala nabii Mustafa wa ala ali kirami shurafa wa ala sahabi masahabil ghurar walhamdulillahi rabbil alamin. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tutakuja tena kama fursa itapatikana, tutakuja na maudhui nyingine au topic nyingine isiyokuwa hii. Sina maana kwamba topic hii tumemaliza, tumekutokana tu na muda, kwa sababu time za karibu kwenda kwenye Ijumaa zimefika. Tukutane tena kipindi cha kingine, tufuatilie tena kipindi kingine. Topic itakuwa nini hatuwezi kuisema, tutafute tulipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.